Yo, bana, karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media. Hope uko poa, lakini kwa upande wangu niko vyema kabisa. Na leo ni siku nyingine tena ambayo tunahabarishana kipi ambacho kimejiri, kipi ambacho kinaendelea ni kupitia channel hii ya Bio Media. Muhimu ni kusubscribe, gusa alama ya kengele, alafu ni kusanue Fusho Rose D on the microphone mpaka tamati. Bana, Mange amemshushia kichambo na mashabiki baada ya msanii Wastara kujitabiria kifo. Naogopa kufa. Haya, hii ni story ambayo inamuhusisha mwigizaji mashuhuri wa Bongo Movie Wastara Juma ambaye ameangua kilio mbele ya kamera huku akieleza mateso makali ambayo anayapitia kutokana na matatizo ya kiafya yanayoendelea kumuumiza kwa miaka mingi. Sasa kupitia mahojiano maalum kabisa, Wastara amefunguka kwa uchungu mkubwa akisema, iko nukuu yake hapa, anasema: kwa sababu na mimi natamani kuishi, kifo cha Hawa kimenishtua, nimechanganyikiwa. Nilivyomwona yule dada kafa kwa tatizo la tumbo, nilitetemeka. Tumbo langu limevimba kila siku, ninajiona na mimi nitakufa muda si mrefu. Hii ni maneno ya Wastara, nimenukuu akiwa anazungumza. Sasa Wastara bwana anasema hali hiyo imechangia kuwa na msongo mkubwa kabisa wa mawazo, huku hofu ya kifo ikimtawala kila siku. And anasema hali yake ya afya imedorora kiukweli, huku akishindwa kumudu gharama za matibabu ambayo ni gharama kubwa sana. So kwa siku hutumia hadi vidonge 35 na dawa maalum ambazo zinagharimu zaidi ya 300,000 kila baada ya siku 4. Iko nukuu yake pia hapa nyingine, anasema sitaki kufa, sitamani kufa. Naamini Watanzania mpo, mnaweza kusimama mkadai haki yangu. Mnaweza kunisaidia nipate matibabu, niweze kurudi hospitali, niishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Hii ni nukuu yake ya pili pia, msanii mwigizaji bidada Wastara. Sasa kwa sasa Wastara bwana anasema amekuwa akizimia mara kwa mara, kutokwa na mapovu pamoja na kupoteza fahamu. Daktari wake wa zamani alimwambia hali hiyo ni matokeo ya sumu ambayo aliwahi kulishwa kwa hila mnamo mwaka 2021, hali ambayo imepelekea kuugua ghafla na kuwekewa dawa za kutoa sumu hospitalini. Sasa akiwa na uchungu, anasema hajawahi kupata nafuu kamili. Hospitali aliyokuwa akitibiwa nje ya nchi imethibitisha kuwa ipo tayari kumhudumia tena, lakini anahitaji zaidi ya shilingi milioni 48 za Kitanzania ili kuweza kusafiri na kuanza matibabu hayo upya. Kwa uchungu Wastara anaomba Watanzania pamoja na mashabiki na wadau mbalimbali. Anasema naomba mnisaidie, siombi pesa kwa ajili ya starehe, naomba msaada ili niokoe maisha yangu. Siko tayari kufa, naamini bado kuna nafasi ya kupona. Lakini pia tunatoa wito kwa wadau wote wenye kuguswa na hali hii, mashirika ya pamoja na serikali binafsi, mashirika binafsi, mashabiki pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, basi wasimame na bidada Wastara. Maisha yake yanahitaji msaada wetu jamani, leo mpaka kesho. Sasa baada ya msanii Wastara kuzungumza hayo kwa uchungu kabisa na maumivu ya hofu ya kifo, mashabiki bana katika hali isiyo ya kawaida wameibua mapya baada ya kumshushia kichambo cha matusi bidada Mange kuwa na roho mbaya, anashindwa kumuonea huruma mwanamke mwenzake, badala yake amekuwa kipaumbele kuambia Watanzania na sio Watanzania tu, kuambia watu kwamba wasimchangie Wastara kuwa ni mwongo, haumwi, ni tapeli. Juzi kati kupitia ukurasa wake wa Instagram, bidada Mange aliweza kuandika ujumbe mzito sana kuhusu Wastara na kuambatanisha video ikimuonyesha Wastara akiwa kitandani akiomba msaada kwa Watanzania. Jambo ambalo lilimuumiza Mange ni kwamba Wastara alitaja jina lake kuwa yeye amekuwa akiwaambia watu wasimchangie na si vizuri. Hapo ndiko ambako Mange aliweza kutia neno na kuongea mengi kuhusu Wastara. Kubwa ni kuwaomba na kuwataka Watanzania kuwa wasimchangie Wastara. Baada ya kusema hayo, sasa mashabiki wamechukizwa sana na Mange kuzungumza hivyo na kuanza kumshushia kichambo kuwa ana roho mbaya, yaliyomkuta Wastara na yeye ataweza kumkuta, asidanganywe na uzima, kuna siku ataumwa tu na wao watamtenga. So kiukweli hali ya afya ya Wastara bado haiko sawa, na siku ya jana alitoka hospitali ya Muhimbili na kwa sasa yuko nyumbani, bado anahitaji msaada kwa Watanzania wenye kuguswa. Wanaweza kupita kwenye ukurasa wa bidada Wastara kuweza kumchangia chochote kitu. Si kama Bio Media, tunatoa tu taarifa.
Kwa wale ambao wanaweza kutufuatilia, ambao unaweza kumsaidia, basi unaweza kufanya jambo kwa ajili ya kwake. Lakini pia tuendelee kumwombea Wastara arudi katika hali yake ya kawaida, aendelee kusalia na sisi katika nchi yetu ya Tanzania, katika tasnia ya kwake ambayo alikuwa anafanya kazi. Habari ni tamati ya story hii. Endelea kusubscribe, endelea kududumisha, endelea kuachilia comment yako kwako hapo kupitia section comment. Nafikiri pia umeweza kuenjoy na taarifa hii kutoka kwake bidada Wastara na yale ambayo anayapitia kwa wakati huu. Wewe ambao utaguswa unaweza kupitia tu kwenye mitandao yake ya kijamii na ukaweza kufanya jambo kwa ajili ya kwake. Mimi ni Official Rose Dina, ni tamati ya story hii. Endelea kusubscribe, itakuwa inabamba ile kinoma noma. Tufuatilie pia kupitia mitandao mingine, TikTok pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Bio Media. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. Endelea kusubscribe, unaambiwa mwisho wa story hii ni mwanzo wa story nyingine. Uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia.